Mambo.
Poa, niambie.
Safi.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Nipimie nyama nzuri kilo 1, naomba uniwekee steak.
Kilo moja. Kitu.
Niwekee mifupa.
Ah, nitakuwekaje mifupa bwana, mtoto mzuri kama wewe bwana. Eti. Ah, nini sasa? Unanipa hela ya nini?
Sio nyama.
Ah. Bwana, mambo yako wewe. Ishalipiwa hiyo.
Nimelipiwa?
Hiyo nyama ishalipwa mbona muda mrefu?
Na nani?
Ah, sasa. Yaani unazidi kuharibu. Si unakumbuka juzi hapa kuna mtu alikununulia nyama kilo 1.
Na yule mkaka sijui anaitwa
Anaitwa Senator. Ah, jamaa bwana anakupenda mno. Yaani anakupenda kupita maelezo. Mimi nimeelewa. Huyo kwa sasa hivi kasafiri. Ila atarudi. Hizi ndio fursa zenyewe. Ile ndo kaeka oda kwamba kila ukija kuchukua nyama hapa, nikupe. Alafu akirudi atalipa.
Basi sawa, utampa shukrani zangu.
Hamna shida. Aski tu.
Bye.
Haya, karibu tena.
Wandembo, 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 mwana Wandembo, kosa la nani? Mwenda tezi na omo, marejeo ngamani. Wandembo, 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 Wandembo.
Wewe vipi? Unaingiaje bila kaka? Wewe vipi? Unaingia bila hodi? Kaka! Unataka kufanya nini? Je?
Shida kidogo unataka kunifanyia hivyo?
Kaka!
Mimi hapa najistiri dakika moja tu.
Sasa unaenda wapi wewe? Unafanya nini? Kaka!
Halo. Nitakupigia.
Kaka! Unataka kufanya nini? Mbona na bangi bangi yake? Nini sasa?
Nimeharibu jamani, nimeharibu.
Toka nje. Wewe! Kaka unamwona huyo anaingia bila hodi? Angenikuta sijavaje?
Hamna. Oya vipi mwanangu kama?
Afu kaa kweli mshikaji wangu wewe. Hem, njoo geto huko.
Mtondoke. Afu wewe rafiki yangu, unashinda hata kunistiri.
Sasa ina maana mwanangu geto masela ulijui mpaka uende kwenye mademu kule. Sasa mfano yani cha dogo imeyusha kweli mshikaji wangu wewe.
Oya mwanangu, yaani katika siku imenizingua. Yaani leo wewe unaingiaje kwa sister kule ungekuta empty ingekuwaje? Ah, yote achana nayo. Kama ingekuwepo dingi pale wewe kaka na bi kubwa pale, wewe ingekuwaje usharibu tena.
Si ndio hapo sasa.
Oya machizi boti, mimi nisameheni wanangu.
Unajua issue imeanzia wapi? Mimi hapo katikati kuna boya mwanangu kaingia kwenye 18 zangu, au sio? Pap, nikakwala mwanangu. Sasa mimi nipo mbele mwanangu naona machizi hivi. Umu. Sema ndio hivyo kichochoro cha hapo cha kwanza cha pili mimi nikawaacha. Sema si ndio buba hapa nyumba yake na Kabwe. Nikasema umu umu. Waje kuniulia umu umu. Mimi nilikuwa natafuta sehemu ya kujifichia tu.
Sasa ndo ungie chumba cha kike.
Sikiliza mwanangu, katika siku ambayo nimekumind. Yaani leo nimekumind kweli kweli, hujui tu. Na kama nilikuwa sikujui mshikaji wangu, yaani leo nilikuwa nazaa na wewe.
Ya.
Kwa sababu kama mkuu mkuwepo pale au mzee Ndema mkuwepo sasa hizi ngosha tuachia msala sisi. Sijui unaelewa?
Ndio hivyo nisameheni sasa. Kwani mtu anaomba msamaha, anaomba msamaha mara moja tu.
Hilo tambo liko wapi sasa?
Tambo la kwenda mwanangu, tambo hili hapa. Unajua tunaishi nalo vile vile yani. Umeona tambo hili hapa mjomba. Sema ndo kifuniko namna gani vipi katika purukushani nini ile? Kitu kikawa.
Acha ufala wewe. Unaona unachopiga tambo la maana unaiba kisosoa hicho. Wewe ndiye yusho kweli mshikaji wangu wewe.
Afu braza yako mbona anachukulia chicken, anachukulia miayusho nini mwanangu?
Leta simu wewe bwana.
Sasa mimi na kazi gani mjini mwanangu? Mimi nikiacha kiswaswadu hichi. Mimi na kazi gani mjini hapa? Hii?
Hata laini hujatoa.
Kwa story mwanangu, story sasa mwanangu unaziangalia na wewe tena mwanangu.
Yaani sikiliza, utakuja kufa. Nakwambia tena utakufa. Fanya vitu kama hivyo.
Kufa kulala makaburi matuta. Mimi ndo nakwambia sasa. Toa sasa mwanangu, maneno mengi mwanangu, hizo hatuimbi taarabu. Toa sasa.
Unazingua bwana.
Watu tushajitoa uhai, tushajitolea.
Ah, kipatacho.
Kifuatacho mwanangu nenda kukipiga hicho hapo hicho. Shilingi 20. Huo ushahidi. Shilingi 20 au 15,000 hapo baridi tunaishi nao. Alafu mimi najua jinsi gani ya kuishi na wewe.
Alafu sema nakukuta.
Unanikuta vipi mbona mimi nimevua viatu mbona nikuta hapa hapa? Mimi nipo geto hapa mpaka baadaye mwanangu. Giza kwanza liingie, si unajua? Sasa fanya hivyo mwanangu, mchana yenyewe hata sijala kicha wangu.
Masikitu eh? Sikia mlango. Sasa cha kufanya kwanza, Kabwe yuko wapi?
Kabla si mliagana naye.
Ah, Kabwe hajaniaga mimi. Kwani kaondoka?
Si hapo nyuma.
Ah, sawa, hakuna kilichoharibika. Cha msingi wewe nenda kapakue chakula. Alafu tunamuingilia huko ndani, tunakwenda kumuomba msamaha. Sawa? Na tukifika tunajilizaliza, yani kama hakuna kilichotokea. Si unaelewa? Chakula pakua kile pale fresh, weka nyama, vikachumbari kachumbari, mwekee juu pale mboga mboga za majani ili kwenda kumlainisha lainisha. Haya, sasa hapa kwa chakula. Na tukifika huko ndani unajilainisha lainisha, unajilizaliza, una yani mama tusamee. Sio unafika unajikaza. Wewe mtoto wa mwisho, ukideka deka pale masikio analegea legea.
Nani?
Mimi hapa kitu.
Au unasemaje?
Nifungulie mlango.
Ingia.
Ah, masikitu.
Mama.
Vipi mama za ulikotoka?
Salama.
Mpe na wewe sasa.
Shika mama.
Mama, tunaomba tusamehe.
Ndiyo mama, tunaomba utusamehe.
Mama, sisi wanao na tumekosea na tunakiri makosa. Sasa tulikuwa tunakusubiri hapa urudi tuje tukuombe msamaha mama, tunaomba utusamehe. Kwa sababu sisi watoto wako, na wanasema mtoto akinyaa kiganja huwezi kukikata. Kwa hiyo tuwie radhi mama yetu.
Angalia kwanza mibichwa yenu kama baba yenu.
Sasa si baba yetu.
Sawa, nimewasamehe, ila naomba hiyo heshima yenu isiishie kwangu. Mheshimu baba yenu, yaani hata kama ana mapungufu ya aina yoyote, inabidi muheshimu, yule ni baba yenu. Umenielewa?
Sawa.
Sisi baba tunamheshimu, lakini ndio hivyo tu, wakati mwingine akitoka zake huko. Haya mama, sisi tunashukuru umetusamehe.
Mama yenu nini?
Ah, mama.
Mchoyo.
Mchoyo kama mume wake.
Kwa hiyo mama, umeenda umekuja na vichipsi vyako mwenyewe ili ule ili uponye mizizi, angalia.
Jamani.
Ah, mama si kitu. Wewe naye usile sana mwa.
Hii kaka.
Sasa ndio tu hamna hapa. Toka hapa.
Kaka.
Toka hapa.
Wandembo, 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 Bwana Wandembo, kosa la nani? Mwenda tezi na omo, marejeo gomani.
Oya mwanangu.
Wandembo, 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 Wandembo.
Vipi? Mbona unalala sana bwana?
Vipi mwanangu, umefanikiwa?
Ah. Mi tena kama kawaida.
Ah, nakukubali mwanangu, duka linalotembea.
Au sio?
Ngwangwa limefungwa hilo.
Ngwa kabati.
Fanya marekebisho.
Sema mwanangu leo ulikuwa mazoezi?
Mazoezi kivipi tena?
Mwanangu hivi hivi da ilikuwa noma sana huko mtaani.
Ah, hivi sio mazoezi mwanangu. Hivi mbona ndeja mwanangu? Amini ninavyokuambia hivi mbona ndeja? Sasa subiri mwanangu, wewe hapo nikufanyia marekebisho nini?
Au sio?
Wewe mwenyewe uishi.
Hayo ndo maneno.
Ishi mambo yako nini si unajua? Ah, nimekumbuka.
Ah, shida. Mbona hivi tena mwanangu?
Mbona hivi vipi mwanangu, wewe ulikuwa unataka mwanangu tugawane pasu kwa pasu? Yaani maseke nipate mimi huko mwanangu nikimbizwe mimi afu wewe pasu kwa pasu.
Basi baridi. Kausha, au sio?
Ngwangwa limefungwa hilo.
Ngwa kabati hilo mwanangu.
Sasa sikia nikwambie kicha wangu. Mimi naingia geto hapo mara moja, au sio?
Au sio?
Naenda kuona na mama yako. Kisha naenda kuona na mama yako, naenda kuona na mama mtu, au sio?
Kama sasa tuunge wote.
Mimi naingia kwanza mtaani, wewe unataka kwenda wapi? Mimi sio naenda kwanza kwa mama mtu, si unajua mwanangu na sekla mapata.
Baridi mwanangu.
Ngwangwa limefungwa hilo.
Ngwa kabati hilo mwanangu.
Ona kama kaa kama kashata wewe.
Kama kawa. Au sio?
Vile vile mwanangu.
Mamake sema ndogo kishenzi ila baridi. Wewe.